Operations in the coastal region, Mombasa County, Kilifi County, and Kwale County, as well as Makueni County in the Lower Eastern. Our core values are professionalism, integrity, transparency, and being community-centered. Our vision is to ensure that we provide customized financial and economic empowerment products to ensure that people do not just access credit and get loans, but they get ideas, they get to truly celebrate financial freedom.
My name is Cyprian Kilonzo. I'm the Managing Director of Jubilant Kenya. Jubilant is a community microfinance that is doing well in credit and investments. We have portrayed a different approach to the industry, being able to come up with different products that are unique, being able to fight poverty through coming up with different tools that can eradicate poverty in Kenya. We want to appreciate our investors, our board of directors, our partners, our staff, our clients. We appreciate you for being there for this big company called Jubilant. It's a dream come true. We've seen lives changing, being the front line in transforming lives and making people to celebrate financial freedom. As a company, we are committed to portray the right values. We believe in professionalism, integrity, accountability, and we are customer or community centered. We value our customers. We value our community. We work with our community. We have products designed for different people in our communities. We have Mkopo Talanta, designed for people that have good ideas, good talents. They've lacked a financial muscle to begin and be able to make their talents real and achieve their dreams. We are right now financing gospel artists in Mombasa. We are trusting God to go all over the country and enable those of talents to be able to join us and also to celebrate financial freedom with us. We have also a product for the disabled. We call it Mkopo Msamaria. Msamaria Loan is a product designed to enable our people that we live together in our community that have different needs. They are physically challenged. They are not able to have a normal life like any other person who is okay. But we believe through the approach that we are taking, we are able to appreciate them and give them a loan that is able to finance their lives and give them a hope for a future. So we want to welcome everybody to celebrate financial freedom. Thank you, the chairman of the board, Bwana Stephen Muia. Thank you, Susan Jagi. Thank you, Dr. Nancy. Thank you, Caroline and Arnold, for being there and understanding that it's a time to grow people and transform many lives by committing our resources, coming together to raise funds for the company. It has not been easy, but we thank God because we've been able to achieve. Currently, we've touched over 5,000 clients, been able to disburse over 80 million within a span of 2 years. We've been able to touch many lives in different quarters of lives. We believe it shall never be the same again. It's time that the microfinance is going to be felt in reality as a tool that has been used to eradicate poverty in a real way. So thank you very much. May God bless you as you go through this documentary. We believe it's going to touch you and to be either join us to support us in what we are doing, or join us to enable many or reach to many, or join us to transform you through the financial freedom that we campaign to our people. So thank you very much, and God bless you all.
The company is led by a strong team of young, vibrant professionals that consist of the board and the management.
Hi everyone, my name is John Kyalo. I am a CEO of Jubilant Kenya. Jubilant Kenya is a microfinance company that does credit and investments, whereby in credit we give loans to our clients after marketing. Then we invite our clients together and we are able to advance loans to them and tell them on how to manage those loans and how to pay them at the right time. On investment, we do investment in this way whereby we invite our clients to invest. We give them an investment part whereby they are able to invest whatever they want. We don't force them to invest in a certain securities, but we give them the ideas on those investment, and they are able to choose from themselves how and which direction they are to invest.
My role as a CEO in this company is to direct internal operations to ensure that compliance is done and to preserve the capital invested in the enterprise. By doing that, for that is to ensure that the shareholders' capital is well managed and it's well catered for, for them to be able to get back dividends within a period of time. And through this, we have seen the operations are doing well, and we can say that we are doing the best we can, and they are very happy because they can see the growth of this company. Next thing is to ensure that the procedures and the controls of the company are well implemented, because I come up with these procedures and the controls, and we put them so that they can streamline the business. Without controls in a company, it cannot work well. And so we have controls which actually helps us to strengthen the operations and actually to make sure that everything is done in the right way. We have product development as my role in this company. For me, is to ensure that we come up with the products that are unique, products that meet the needs of our clients, products that actually can be able even to attract other people outside there, so that at the end of the end results, a person can be able to give testimony and say, yes, this product has supported me. On the same point, we, as a CEO of the company, my work is also to support the other departments, because we have marketing department, we have cooperation relation departments, and that is deals with risk management and also audit together. We also have the business, which is the backbone of the company. Then we also have the ICT department that actually holds our system and manages our data. All these departments coming together, and we also have an HR department, which actually deals with the HR and administrations. All these departments coming together, I'm able to support them and to ensure that if there is any need that can make this department not perform, it is my responsibility to ensure that we have supported them in the right way. And so we have very competent people in these departments, people who lead these departments and who know the end results is the only thing that we can be able to recognize. And as a company, we recognize rewards. If a staff does a very good thing, this staff needs to be appreciated to feel that this company recognizes them. This company is a place where they can see a future. So our staffs are very united, and we know very well that in future we even attract more and more people to come in this company. After we train clients within 6 weeks, whereby we train them on how to manage the business. We tell them about several chapters. One, we train them customer service, whereby they are able to know how to manage their customers and how to respond to the customers. Through this, they are able to learn and know how to retain the customers in the business. Another chapter that we train on our clients forums is record keeping, whereby we are able to train them on how to keep records in the right way, how to get their profits through their sales. Other chapter that we train these clients is on marketing. We train them on how to market their products. We also train them about financial management. We are also able to train them on group dynamics, because they are in our groups. They be able to know the stages of group. So those trainings, we do them free of charge. Because by the end of it all, if we give them loans and we are not training them, then we can end up losing. So through that, we are able to see good growth in our company, and we are able to see good things coming in future. We also want to reach youth so that we can train them on how to even to start their own businesses. Currently, we are partnering with the county government that is in charge of youth so that we can able to reach them where they are, to train them. And through that, we are in a very good terms with those people, and they have also promised us they are able now to give us those groups and able to train the youth and fund them so that they can be able to grow themselves and do a good businesses. And as a company, we want to reach them and make sure that we have changed their lives. Our core business here is to eradicate poverty. We won't tell you, come through Jubilant Kenya. Any one of you, financial need, that to come to Jubilant Kenya, and we will able to analyze the need and able to advise you so that you can be able to work, we can work together and move this company forward.
The various departments in the company include the business team,
Hello, my name is Caroline Mweu.
I'm a business manager, Jubilant Kenya. And Jubilant Kenya is a microfinance and actually a community microfinance, and our core business is loaning. So we do group funds, and these clients have to be in groups and they have to be led by the officers. I lead a team of 12 members, or rather 12 officers that I'm supervising. Right now we have 3 branches. We have a Kilifi branch with 3 officers. We have a Emali branch with 3 officers. And we also have a Mombasa branch, which is the main branch with 6 officers. The role of an officer is to move outside there and market to the clients on our products, recruit members, merge them in groups of 7 to 15 members, and they're supposed to train them on our group methodology and the loan processes. And they also have to make sure that these clients register and start saving as little as 200 shillings per week. And after 5 weeks, the clients can be eligible to acquire loans, which are payable in 6 months. And we have group categories. We have a normal group, we have standard group, and we also have Fahari and Mashinani. And the officers market to the clients depending on the nature of the business, and they have to categorize these customers from the nature of their business, whereby the normal group, the first loan is 5 to 20,000, and they have to do savings of 200 shillings. And we also have a standard, whereby the first loan is 20 to 30,000. And we also have a Fahari, which is 20,000 to 50,000. And we also have another group, which is Mashinani. Those people outside there in the interiors, they have small businesses. So we want to loan them and see them grow from small businesses to big businesses. So our major thing is lending, and especially to the groups. We also have individuals, but there's so much that we consider other than the groups, whereby these people only have to have assets in their houses, which we take as security, and also businesses. The business people who are outside there and you have small businesses and you're wondering where to get funds, I advise all of you to come over. As you've seen, our contacts are there. You can always call us. And since we have 3 branches, we have Emali, we have Kilifi and Mombasa, and we're going to Machakos very soon. So you can always contact us and get loan and see us grow together. Our vision is transforming lives, and we want to see people transformed. So I'm calling upon business people to come over and join us.
ICT and Project Department. My name is Dorcas Kome, the ICT and Project Manager at Jubilant Kenya, the community microfinance in Kenya and the entire Africa. In Jubilant, we are in the ICT department, a team of professionals who serve both the clients and the business teams and all other departments in the company. My roles are first and foremost to manage the client's data. We have a reliable management information system that we receive the data, manage it, and generate business reports for the client. Every week, the client is able to see what they've saved, what they've invested in Jubilant, and what the status of their loans, since we do credit and investment. Secondly, I support the business team to be able to deliver in their targets by providing management with their performance reports so that we are able to serve our clients better and make better decisions in the long run. Thirdly, we as ICT are involved in innovation. Our target and our goal is to become a benchmark in terms of systems in the microfinance industry in Kenya and beyond. Currently, we are working on improving our systems every day because in ICT and technology, it's a continuous learning process, it's a continuous improvement. You have to improve your systems every time. Otherwise, you'll be left behind by where the world is. We are in the digital era, so we are on social media. You can find us on Facebook, Our page is Jubilant Kenya. You can like our page, you can comment, we respond to our customers' feedback and act on it appropriately, sharing it with the relevant departments as need arises. We are on Twitter, Jubilant Kenya. Our website is www.jubilantkenya.com, and we are very responsive on meeting the client's needs. Our goal is to have world-class systems that will be able to serve the microfinance clients. We are soon implementing a mobile payment platform whereby regardless of where you are, you can request a loan, you can make payments on that. Number two, we are also ensuring that our systems are very, very reliable, because this is where the heart of the organization is, are able to track the performance of their portfolios in real time, as well as the customer service department.
My name is Anjeri Mwai. I'm the Customer Relationship Manager at Jubilant Kenya, handling clients, receiving the guests, and forwarding them to the right persons in the office. My main role is selling the company products to the new clients who come to inquire for issues like what we are doing as the company, what we are selling, issues concerning loans, savings, investments, such things. So basically, that is my main role. Outside there, we have a lot of people maybe that they are willing to work with Jubilant. You're most welcome. We are willing to grow together with you. Come, we will give you ideas. We will help you grow your business. I would be very much willing to give you all the information that you need to know. We really do value our customers, and we will attend to you wholeheartedly to make sure that your needs are served and to your satisfaction.
Hi, my name is Steve Muia. I'm the chairman of Jubilant Kenya Limited. Jubilant Kenya Limited was started in 2012. We have been in this line of business for the last almost 2 years now. And Jubilant was born out of the need to bring financial services closer to the community. We are a community microfinance company, born out of the need to bring financial services that these communities have been totally unable to access from mainstream banks and microfinance institutions. Our model is unique in the sense that we do target the very poor of the poorest, members of our communities who have never accessed any financial services in the past. Poverty is slavery, and a good number of us have grown up in abject poverty. We know what poverty can do to our communities. For us as Jubilant Kenya Limited, we really want to help people get out of poverty. Our slogan is celebrating financial freedom. We would want to empower our communities to celebrate financial freedom through the various products that we do offer in the market. Our vision is to build a community bank. In the long run, we want Jubilant to be a household name in this market. We want to build a Christian organization, a Christian bank based on very strong Christian values, so that we can reach out to our communities more effectively. We want to grow with our clients. We want to grow with the community. We want to bring these services closer to the people that we serve so that we can see them celebrating financial freedom, as we have said in our slogan. This is an appeal to our international partners and investors. We have a niche market that has not been exploited. We want to appeal to you to come on board and help us reach this particular market. For our potential customers out there, we have the products and services that you require. We want to assure you of the best of service and unmatched service from Jubilant Kenya Limited. We want you to come on board and join us to build our businesses. We are here for you. We assure you of the best of service. We assure you of the best of support.
Support that you will not get anywhere else except at Jubilant Kenya Limited. You see, for you to be freed from poverty, you have to recognize your predicament. You have to realize that where you are right now is not where you are meant to be. And so to free yourself, you have to take the first step. And the first step is walking into Jubilant offices. Once you get to our offices, you will then get to know the various products that we do have. Our officers will assess your business needs. And then from that point, then start working with you as you liberate yourself from this bondage of poverty. We have very well-trained officers that will assess your business needs and then be able to provide you with the relevant advice in terms of helping you to really walk from your current situation to your financial freedom. So one needs to take a step, walk into our offices, talk to our officers, and they will be given all the information that one needs. You can never be set free from freedom if you just sit back and keep mourning that you are poor, that you have no financial capacity, that no one is willing to give you finances to run your business. We are here for you. And as long as you take the first step, walk into our offices, then you will have started your first step to your financial freedom. Well, in the next 5 years, Jubilant will be a community microfinance, to be a community bank, actually. That is where we see ourselves. And the reason why we are very confident is because we are a people's organization. The growth that we have recorded in the last almost 2 years is tremendous. When we did our initial projections, we were actually not expecting this kind of growth. But because of our unique offering, we have got a higher number of clients and members than we had actually anticipated. In the next couple of years, Jubilant is going to be very far away. We will be all over this country. We will have a wider range of products. We will target and identify those very unique market segments that have never been reached by any other financial services organization. So watch this space. In the next 5 years, this company is going to be a force to reckon with in this country and also in this region. I would want to appeal to you who is watching me. Jubilant is a place to be. I want to appeal to you to come forward and join us so that we can build you as you build us. We have the kind of services that you require. We have the facilities that you have been looking for, that you've never come across. And so come to Jubilant Kenya Limited, join us so that we can celebrate financial freedom together.
And a strong team working alongside ensure that the customer is effectively served, professionally attended to, and in the long run, the company achieves the goal of enabling the clients to celebrate financial freedom. Operating on our rural business model, the company offers various products and services to meet our diverse customer needs. We offer this on both individual and group basis. We offer business loans such as Mkopo Nguzo, Mkopo Mlezi, and Jipambie Maisha. We have the special needs category for products such as Mkopo Talanta and Mkopo Msamaria. We have the business equity, which caters for asset financing and other Biashara Plus products, where we have partnered with M-Pesa, we have partnered with suppliers of boda bodas and tuk-tuks to supply our clients and give them a chance to run their businesses. We also have the investment aspect of our business model, where you can invest in shares in various companies through Jubilant Kenya. You can also invest in Jubilant as an individual or as a group.
Kioko Wambua from Kikambala, Kanamai. I'm actually a farmer in this area. My farm is called Mavuno Farm, and I have the pleasure to welcome Jubilant Group to my farm. I began farming before knowing Jubilant, but after beginning my farming experience, I learned about the Kilimo product, the Jubilant product, and for sure the product has uplifted and modernized my way of looking at the farming as an occupation. In my farm, I do cultivate a variety of crops. Initially, before engaging Jubilant to finance me in enhancing and expanding my farming, I used only to farm for subsistence of food for my family. But now I've diversified. I've gone to vegetable farming. I do plant mchicha, which is commonly known as the amaranth. I do plant munavu, which is a very nutritious vegetable for the family. I have brinjals. I've gone to planting modern hybrid maize, which is doing very well, as you can see. I've also a quarter an acre of my farm, which is 1 acre. I've put cassava, which does very well in this part of the Kilifi County, which at the moment I have almost a quarter an acre ready for harvest. I've also discovered that sugarcane can do very well in this part of the country because of the heat and humidity. Sugarcane takes just around 12 months and it's ready. And I've actually integrated both crop farming and keeping of animals. I do keep one dairy cow, which I acquired through the help of Jubilant Kilimo product, which is expectant. God willing, by the end of the month of September, I'll definitely get a calf and enrich my family with a continuous supply of milk for the good health of my children. Around my farm, I have various varieties of bananas, bananas for cooking, bananas for eating when they are ripe. And I've discovered that bananas will do very well in this part of Kilifi County. Basically, this area of Kikambala, Kanamai receives moderate rainfall almost throughout the year. And such crops like bananas do very well. You'll find, in fact, one plant of banana, after around the 2 years I've been farming, you'll find it has almost 4 to 3 fruits. These are the one stem, I mean 3 stems of the banana plantain carrying fruits. I believe all this has come through the help of Jubilant, through the motivation and the financing they have been giving me after I came to learn about them when I used just to practice subsistence farming.
Kwa majina naitwa Hamida Wadesa Bisi, natoka Jubilant, kikundi changu chaitwa Uhai huku Bombo Kiembeni. Nilisikia kuna kikundi chaitwa Jubilant na mimi nikamwambia huyo mwenye kuniambia tuletee ofisa. Alipotuletea nikatafuta wamama wenzangu tukajiunga tangu mwezi wa 4 2013 na tukaendelea kusave mpaka ilipofikia wakati wa kuchukua loan. Nikachukua mkopo wangu wa kwanza 20,000 nikafungulia nao mfereji. Kwa kweli sasa naendelea na kuuza maji na niliendelea na mkopo wangu kulipa. Nilipomaliza nikachukua mkopo tena wa pili. Huo mkopo wa pili nikafungulia biashara nyingine ya madera na leso, na kwa kweli nilipeleka mbele mpaka mimi mwenyewe nikafurahia. Na karibuni pia nataka kuchukua mkopo wa tatu nifungue biashara nyingine ya kiosk. Kwa kweli nawakaribisha, Jubilant ni nzuri, na wenzangu mwakaribishwa kwa Jubilant, muingie, na maofisa wetu sio wabaya, ni wazuri. Hata mikopo yetu tunapata tuki-apply, hatucheleweshi, tunapata kwa wakati. Na ningependelea mujiunge na Jubilant, tuwe pamoja, tuendeleze, yani wamama tuwe tukiendelea na vyama, tupate mikopo, tujiendeleze, tusingoje mifukoni kwa wazee wakitupatia.
Kwa majina naitwa Dorini Mnyazi Mazera kutoka Bombo Utange, ni wanachama wa Uhai Jubilant. Nilijua kupitia kwa marafiki zangu kama kuna chama nataka wanachama wajisajili.
Tukaja hapa na mama wenzangu, tukaketi. Ofisa wa kwanza alikuwa aitwa Samuel Gitonga, akatuelezea kuhusu hiyo chama, tukaridhika na wenzangu, tukajiunga kama chama. Tukaanza kusave hizo pesa. Baada ya wiki 4 tukapewa mkopo wa kwanza wa 20,000. 20,000 zile nikafanya biashara, nilikuwa na kibanda cha chakula kwa wateja wangu na kitu kwenye vigogo vigogo vya miti tu hivi. Lakini Jubilant ilipoleta chama nini ile mkopo wa kwanza, nikanunua viti, meza, majiko ya kisasa ya kuni kuni, kaika kando. Nikalipa loan yangu, pia nikaletwa loan ya nyingine ya Angaza, ile solar loan. Nikalipa pia nayo, nikamaliza. Sasa hii ninatumia hiyo kibanda changu, nachajia tu simu na hiyo solar. Nimeinunua sana mpaka nimeweza kulipa loan ya kwanza, ya pili nikachukua loan ya pili, mkopo 40,000, nikanunua pikipiki mzee mzee hivi, nikalipa lipa loan, sasa bado kidogo nimalizie, na sasa hii nataka tena nichukue kama 80,000 tena ninunue pikipiki mpya ili nini nizidi kujiendeleza. Nashukuru sana Jubilant sana. Hata kwa sasa hii ofisa wetu Naini Mlanda naye pia anazidi kututia moyo katika hiki chama. Ni ofisa mzuri na wanachama wetu pia ni wazuri pia nao, tukichukua loan walipa vizuri, hatusukumani. Kuna mama wengine hapo walikuwa wanahangaika sana kibiashara, lakini tangu tuingie kwa Jubilant hapa wote wamenipa nini, wameinuka.
Kwa jina mimi naitwa Masika Hamisi. Kusema kweli nilikuwa na shida, ndio ukatokea hiki chama, tukaja tukaidhinishwa hapa na Gitonga. Hawa kina mama wakaniita, wakaniambia mama njoo. Nikaja. Sema kweli mtu mzima ni mimi hapa chamani, wote ni watoto, hakuna saizi yangu. Nilipokaribishwa chama hiki nikaingia, nikachukua loni ya kwanza, nikafungua biashara ya kuchukua samaki nikikaranga. Sasa naendelea na samaki mpaka dakika hii. Nilipomaliza ile loni ya kwanza ndio nikachukua loni ya pili. Kwa hivyo ndio naendelea kulipa. Kazi yangu ni samaki, kutengeza mahamri, naona tu pia nikimaliza nikichukua na kuweza kuendeleza kazi nyingine, kama nitavuta banda la kuni niweke pia ni kazi pia kulingana na hapa kwetu Bombo.
Jubilant Kenya believes in the power of strong partnerships. We have various partners in the financial sector, the insurance sector, the supply and trade sector, the media and technology, as well as the church and para-church organizations. We have been able to leverage on the strength of our various partners in different ways, and we take this opportunity to appreciate your role, your support, and your input to making Jubilant what it is. Jubilant Kenya, celebrate financial freedom. God bless you all.
I'm Damaris Mulauni, born again Christian and a gospel artist. I've produced 2 albums, working on my third album. The first one is Mbele ya Adui Zangu, Hujaona Bado, currently working with Kiwango Kingine. And besides singing, I do farming, and professionally I'm a journalist, currently working with JCC TV. I knew Jubilant Kenya through my pastor, Pastor Musembi, who came and introduced them to us. Jubilant Kenya is a community microfinance that anybody can join. After which I joined the Mkopo Talanta. Mkopo Talanta financed my third album. Also, it enabled me to start farming, of which I did a watermelon farming, of which is doing well. I did my first harvesting and currently paying my loan. So I just want to encourage my fellow gospel artists. You may have nowhere to get money to nurture your gift. So I urge you to come and try Jubilant Kenya, because I've tried them and it is working. So if you are struggling financially, come into Jubilant Kenya and you will enjoy your financial freedom.
Majina yangu ninaitwa Ethel Mambo. Mimi ni mwinjilisti, tena pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wakati mmoja nilikuwa ninapitia hali ngumu sana, Nilikuwa nimetoa albamu yangu ya 5 ambayo ndiyo hii, lakini nilikuwa ninasumbuka maana nilikuwa sina uwezo wa kuitoa picha, ilikuwa ya kusikiliza tu. Basi wakati huo nikihangaika, nikapokea simu kutoka Mombasa. Kumbe simu hiyo ilikuwa inatoka kwa managing director na ndio ilikuwa ndio hii Jubilant Kenya Limited. Basi nikaingia pale kwa ofisi na tukaongea na manager na akanieleza kuhusu mkopo Talanta, jinsi ambavyo wanatusaidia watu wenye talanta lakini hawana njia za kuweza kuendelea katika ile talanta ama katika kile kipawa sababu ya fedha. Basi nikashukuru Mungu, maana niliona Mungu amejibu maombi yangu. Pale pale nilikubaliana na Jubilant Kenya Limited na nikaingia katika kipengele hiki cha mkopo Talanta. Hivyo mara moja niliweza kuchukua mkopo wangu wa kwanza ambao moja kwa moja nilienda kufanyiwa kazi yangu ya volume 5 ambayo imeandikwa na kupenda Yesu new release. Nikatoa picha, CD hii ni ya picha, na tena pia nikaweza kutengeneza covers. Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya Jubilant Kenya Limited. Nikashukuru Mungu akaniwezesha nikamaliza, nikachukua mkopo wa pili ambao mkopo wa pili ulinisaidia kuanzisha biashara, nikaweza pia kukodisha duka na nikaweka nguo. Nimejaza pale nguo nzuri classic, hata ukiona mwenyewe utapendezewa. Na Mungu akanisaidia nikamaliza na nikachukua mkopo ule wa tatu. Katika mkopo ule wa tatu uliniwezesha, maana ilikuwa nimetoa kweli, hii ni album ya 5, lakini ile album ya kwanza mpaka ya 4 zilikuwa hali mbaya. Nikaweza kuzitengeneza album zote 4, nikaweza kuzirekebisha volume 1, 2, 3, 4, nikaweka zote cover na zote zinapendeza. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya Jubilant Kenya, maana ilinipata nikiwa na stress, nikiwa na maswali, nikiwa na mawazo, lakini ikaniondolea lile tatizo nililokuwa nalo, na sasa nina furaha, na sasa nina amani. Na hata wewe mwimbaji mwenzangu pale ulipo, ama msanii mwenzangu pale ulipo, unaweza pia kujiunga katika mkopo Talanta, ukakusanyana waimbaji, hata mkifikia 7, mkifika 10, mnaweza mkajiunga na mkaweza kufikia ofisi ya Jubilant Kenya Limited. Hata mkinipigia pia mtanipata na nitawaongoza mpaka pale ambapo kampuni ya Kenya Jubilant Limited ilipo, mtaweza kuelekezwa na mtaweza kupata mkopo. Kwa hivyo njia iko kwako wewe uliyepewa talanta ya uimbaji kama vile Mungu alivyonipatia, na pengine uko hapo umekwama, unatatizika. Inaweza kuwa una nyimbo lakini unashindwa utapata wapi pesa za kuweza kwenda studio. Na nataka nikutie moyo, nikwambie kwamba jibu lipo. Mungu ameleta Jubilant Kenya Limited. Kwa hivyo unaweza kupata mkopo na ukaweza kutoa CD yako bila stress na ukapata amani na ukaendelea kumtumikia Mungu. Ukitaka kujiunga nami katika kikundi changu ambacho kinaitwa Jubilants, yani watu wenye furaha, unaruhusiwa kabisa. Karibu. Mungu awabariki sana.
My name's Ribon Afia. I'm a gospel artist from Mombasa. I knew Jubilant Kenya through a friend of mine, is a gospel artist, Damaris Mulauni. Jubilant Kenya is a community microfinance that has products for all people. I liked their idea and I decided to join the company, and I started saving. And after some time, I applied for my first loan, of which now I am using it to do my second album. Besides singing, the same loan has helped me start my own business. That is a boutique here in Mombasa, and it's doing very well. Maybe you are out there, either you are an upcoming artist, you feel that you have a talent and you don't have the finance. I tell you, Jubilant Kenya has all the products according to your level. I urge you to come and join Jubilant. Here, it's where you'll celebrate your financial freedom, I tell you. God bless you as you join Jubilant Kenya.
Kwa majina naitwa Riz Viregwa Daase. Mimi ni chairperson wa Tunaweza Women with Disabilities, na ningependa kuambia kwamba disability is not inability. Hiyo inamaanisha kwamba tunaweza Ni watu ambao wanatetea mambo ambayo yanahusiana na ulemavu, kuonyesha kwamba ulemavu hauwezi kuzuia kufanya jambo lolote. Na tulianza hiki kikundi tukiwa na madhumuni ya kuendelea mbele, na kupitia katika zile bidii zetu kuuza vitu vyetu polepole kidogo kidogo, tuliweza kukutana na maofisa wa Jubilant Kenya ambaye tulikuwa katika seminar Royal Court Town, na huyu ofisa anaitwa Joyce aliweza kunifuata kwa huo mkutano, akaniuliza majina na aliweza kutaka kujua tunafanya jambo gani, nikamuelezea na akapendezwa nayo sana. Tulikuwa tunashona hivi vikapu tukiuza, tukamkaribisha, akatuelezea kuhusu Jubilant na akaona ile kazi tunafanya akapendezwa nayo. Kupitia katika hizi vikapu tumeweza kuuza mbalimbali na tukajiunga nao na tukaanza kusave. Katika ile kusave, wamama wameweza kupata mikopo na kuendeleza zile biashara zao ambao wanafanya kando na haya ya kikundi. Wengine wanauza vitu katika barabara, wanauza pampers, wengine wanauza mboga. Kila memba anainuliwa kupitia kwa Jubilant. Na nakwambia kwamba hakuna kazi, mimi namwambia kwamba kuna kazi. Ukishona hizi vikapu na uweke katika mahali ambapo hata ukienda kwa mikutano ama unatembea, nakwambia kwamba unauza, hiyo ni kazi tayari. Kuna zile njugu watu wanauza biashara vidogo vidogo, tunaendelea. Na kupitia kwa hii pia tumeweza kutengeneza necklaces kama hii mnaona ni necklace nzuri, mnaona vitu ambao tunaunda mahali hapa. Hii ni anakuambia ni karatasi ambazo tunaweza kukunja na ikaja necklace kama hii. Nikija necklace kama hii mnaona inapendeza, lakini hii bado iko katika process. Tunaiunda, tunaitengeneza maridadi vizuri sana kama hii ambayo unaona hapa hivi, ambayo msichana ama mama anaweza kuvaa akienda kwa mikutano zake. Na hii yote ni bidii ya Jubilant, kwa maana kupitia kwa ile pesa tuna save ambao wanatupatia mikopo, tunaendelea na mnaona kazi ambayo tunaendelea nayo. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba hakuna kitu ambao mlemavu ama mtu yoyote hawezi kufanya. Jishughulishe na jambo lolote. Kila kitu, kila jambo ni kazi. Na hapo ukiendelea utafaidika. Sisi tuko hapa Ziwa la Ng'ombe na kikundi hapa tunakutana mahali hapa. Jubilant wameweza kutupeleka katika semina, na hiyo semina ilikuwa ya kufana sana, kwa maana tulifundishwa mambo mengi ambayo tuliweza kuendelea, hata tukapata kwamba tuko na sola. Ile sola kama tungekuwa na Jubilant hatungejua mambo kama hayo. Saa hii nikienda nyumbani kama hakuna moto, mimi niko na sola yangu nyumbani. Na kupitia Jubilant watoto wetu pia wanaendelea na kusoma. Tukiitisha mkopo tunapewa pesa, tunalipia watoto wetu school fees. Biashara zetu zinaendelea vizuri. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tunaendelea vizuri na Jubilant Kenya, wametuinua na tunaendelea na kuinuliwa na Jubilant Kenya. Tumekuwa na microfinance nyingi ambazo mimi mwenyewe najua, na tulikuwa tumekataa tuwezi kuingia microfinance yoyote. Lakini Jubilant walipokuja, hii Jubilant ni yani microfinance ambayo inatambua walemavu. Kwa maana ile rate sisi tumepewa kama walemavu, hakuna microfinance yoyote ama bank yoyote inaweza kupatia mlemavu. Kwa hivyo sisi tunatambua Jubilant Kenya kwa maana wametutambua na rate zetu wametuwekea rate ambazo ni za walemavu. Hii ofisi pengine watu wanaweza kufikiria sisi tumepewa bure kwa sababu sisi ni walemavu. La, hii ofisi sisi wenyewe tunalipia kupitia kwa yale mapato tunapata, tuna save, tunahakikisha kwamba tumelipa hii ofisi ambayo tuko nayo hapa mahali hapa. Miaka zijazo tunatarajia kuwa na ofisi kubwa sana. Wacha ofisi, tutakuwa na kampuni kubwa, kwa sababu Peanut Butter ni kampuni ambayo inaenda kuwa kubwa. Ukiangalia hizi kompyuta tutaongeza, kwa maana tunataka tuwe na cyber cafe kubwa zaidi.
Alafu na hizi necklaces, saa hii tuko na order ya Canada ya hizi necklaces na hizi wanyama na vifugo vidogo vidogo. Kupitia kwa Jubilant tunataka tuwe na kampuni kubwa ambayo itaemploy walemavu wengi, hata na watu wengine ambao hawana ulemavu katika community hii. Walemavu wenzangu ambao mko huko nje, wengine naona bado mnatembea mnaombaomba, wengine mmekaa tu, na wahimiza kwamba muweze kujiunga na Jubilant. Hata kama hamtajiunga na Jubilant ambayo iko Tunaweza, mnaweza kuja nikawaonyesha vile mnaweza kujiunga na Jubilant Kenya na maisha yenu yakaendelea mbele. Kwa maana Jubilant inainua talent za watu ambao wako na ulemavu. Kwa hivyo nawahimiza sana sana, njoni mjiunge na Jubilant Kenya na maisha yenu hayataendelea kuwa vile ilivyo. Asanteni.
Majina naitwa Pamela Kitonga na mimi ni mwanachama wa kikundi cha Tunaweza. Hiyo chama tulianza kitambo 2012 tukajiunga na Jubilant, wakatuelimisha juu ya jinsi mikopo inasaidia watu, nasi tukajiunga mahali hapo, tukaanza kusave savings zetu. Baada ya hiyo mkopo wangu wa kwanza nilichukua 5,000 katika mradi wangu nilikuwa nashona. Kwa hivyo kuendeleza hivyo, nilipochukua hiyo 5,000 nikajiendeleza. 2014 nikachukua mkopo wa pili wa 20,000. Hapo nikawa nimefungua duka langu, nikaenda nikachukua mali, nikajaza hiyo duka. Hata mpaka sasa hii mradi huo ndio naendelea nao na kushona pia naendelea. Kwa hivyo Jubilant ilinisaidia sana kwa sababu wakati tulikuwa tumejiunga na group, tulikuwa hatuna mikopo yoyote, tulikuwa twasaidiana tu wenyewe, kucheza merry go round, kufanya beads na kusuka vikapu hivi vya makaratasi, ndio tulikuwa twajiendeleza. Baada tulipokutana na Jubilant, niliona mbele. Kwa hivyo Jubilant ilinisaidia kwa upande huo, na ni juzi tu pia tukawa tumepata sola. Nimeifurahia hiyo kitu kwa sababu imetusaidia sana, hizo sola tuko nazo. Hata stima ikienda najua bado niko na moto. Kwa hivyo Jubilant imeendelea kutusaidia sana kupitia kwa hizo miradi zote ambazo wameendelea kutuletea. Nahimiza wamama wale ambao bado hawajajiunga na vikundi, waje tuungane pamoja wapate kusaidika vile sisi tumeendelea kufaidika na hizi mikopo zenye zimetuendeleza, tumejiinua kimaisha yetu. Ninawahimiza wamama waje waingie Jubilant, tujiendeleze kimaisha kwa sababu Jubilant inatujali na imeendelea kutufanyia mambo mengi. Asante.
Kwa jina naitwa Joyce Mumbi na ni mkaaji wa Ziwa la Ng'ombe na ni mwanabiashara na napendelea biashara. Na baada ya kuwa nimeanza biashara mwaka wa 2012 tulitembelewa na ofisa mmoja wa kutoka Jubilant, na walipotutembelea akatueleza kuhusu kuungana kwa pamoja, kukaa kwa chama na ndio tupate mikopo. Na baada ya kuja akatueleza, tulisikia ni mwito mzuri na tukaungana na wenzetu na tukaanza. Tulianza na kusefu, maana mpaka usefu ndio upate loan. Kwa hivyo tulisefu, tukasefu, tukamaliza ile kiasi walitueleza, na baada ya kutueleza hivyo basi tulichukua loan. Loan ya kwanza tulichukua 10,000, na baada ya kuchukua hiyo loan ya 10,000 tumeilipa, na kila mtu alikuwa anaandika utalipa kwa kiasi gani. Mimi mwenyewe nilisema nitalipa na mwaka mmoja, na hivi namalizia hiyo loan. Na baada hayo nilijaribu kuongezea kazi, nilikuwa nauza ndizi peke yake, ikabidi sasa niingilie kuchukua pampers, nauza pampers. Baada hivyo hivyo nimechukua machungwa pia nachanganya. Sasa ile nimepanga meza yangu. Kuna kazi zingine za mikono huwa nafanya kutengeza kama vikapu hivi, kuna design zile zimetoka siku hizi pia natengeza moja moja. Kwa hivyo ningeomba hata Jubilant waniunge mkono, na kama kuna marketing pia wao wakija kunichukulia vitu kama hizo tuwapeleka kwa marketing, manake kusema kweli nafanya lakini sijapata marketing ya hivyo vitu. Na pia tunafurahia manake tuseme kama kila mwaka ni kama wanatufanyia sherehe kulingana vile Jubilant sisi wenyewe tumeipenda, na wale maofisa nao wanakuja kwetu kutusomesha au kuashiriana na sisi, tunaona pia nao wana upendo na sisi wanachama wao.
Kwa hivyo tunafurahia pia wakati ule wanatualika kama mwaliko wa pamoja, wa kujumuika pamoja na kuzidi kueneza kuhusu mambo ya Jubilant. Kwa hivyo ningeomba akina mama wenzangu wale ambao hawajajua mambo ya vikundi watembelee watu kama sisi akina Jubilant, tuwaeleze na ndio waone maendeleo yale tuko nayo. Maana ukikaa peke yako hata ni ndani ya nyumba, kusema kweli utakuwa huna fikra za kuwa nitafanya nini au naweza kuendelea na nini. Lakini ukikubali kuungana na akina mama wenzako, uingie chama kama hichi cha Jubilant, utaona matokeo. Maana mimi mwenyewe tangu niingie hapo nilijikuta kweli nilikuwa nyuma, na baada ya kuingia hapo nikajikuta nimeendelea na nimerefuka na akili zimeongezeka, manake nakuta wengine wana maarifa zaidi, wanazidi kunifundisha hiyo maarifa. Kwa hivyo nikaona kukutana na wenzetu kwa chama kama hichi cha Jubilant ni raha zaidi, na utakuta mahali ulikuwa umelemewa, unafundishwa na wanawake wenzako kama sisi vile tulijifundisha na tukafundisha wengine. Kwa hivyo naalika akina mama wote waje watutafute sisi akina mama wa Jubilant ambao tuko hapa Ziwa la Ng'ombe, hapa Sport Stage. Ukifika hapo ulizia utapata. Na kama mimi yule atakayeniona, either ni kwa TV, either ni wapi, ananielewa na nijua ni mama anapenda maendeleo. Na Jubilant ni kitu kimoja kimetufurahisha zaidi na kimetufungua macho zaidi, na tangu nichukue hiyo mkopo nimeendelea zaidi na zaidi. Kwa hivyo akina mama namwalika muingie katika Jubilant tuweze kuendelea na muone kile na sisi tumeona, yale mavuno tumeona na nyinyi muyapate. Kwa hivyo akina mama mmealikwa na Jubilant na kikundi chetu kinaitwa Tunaweza Women Group.
Kwa majina naitwa Rosemary Kitololo. Chama hichi cha Jubilant kilipoingia tulijiunga kama grupu, na tulipojiunga haikuchukua muda mrefu, tulipo save savings zetu tulianza kuchukua mkopo na kikatuinua kama wanachama. Mpaka sasa hii tumechukua, mimi sasa hii nimefikia mkopo wa tatu, ambapo nilianza na 20,000 nikaja 50 na nimefika kwa 100. Nimeona kikiniinua na mkopo ninapata kwa wakati, na tukiwa na shida maofisa pia wako pamoja na sisi, wanasuluhisha kama kuna shida kwenye chama. Na katika chama chetu tumezidi kujikakamua, hakuna mwanachama ambaye ana arrears. Sote tunajibidisha kama wanachama ili tujienue kama wamama. Kusema kweli, nimeona tofauti katika Jubilant, ndiposa nikaamua kutoka vyama vyote nikaingia kwa Jubilant, kwa sababu wale officers wake ni wazuri, wanakuja kwa wakati kwa chama na wanasikiza matatizo yetu. Ukimhitaji anakuja kwa uharaka. Kwa hivyo Jubilant ni nzuri. Ningesihi wamama wote waingie kwa Jubilant. Jubilant ni nzuri, imekuja kutuinua. Na tena kuna mpango maalum ambao unaundwa kuhusu mambo ya Jubilant. Kuna masomo, kuna mkopo wa kilimo. Kama wewe mama ni mtu wa kilimo, unaweza kujijoin na hiyo, bora uwe uko na vile tumefundishwa, uwe na irrigation system, upate mkopo wako ukapate kujiendeleza. Kwa sababu siku hizi vyakula tunavyokula vimetufanya tunakuwa na mkimbio wa damu mwilini. Kwa hivyo ikichanganyana na maneno ndani ya nyumba inakuwa inaweza kukumaliza mapema. Kusema kweli naipenda Jubilant, na mimi naitwa Rosemary Kitololo. Group yangu inaitwa Amkeni Group kutoka Kiwandani Kilifi, na mimi ndio chairlady wa hiyo kikundi. Karibuni sana Amkeni Group, mje mjionee maendeleo, maana hata kujenga tunajenga kupitia Jubilant.
Kwa majina naitwa Christine Salama kutoka Kiwandani. Group yangu inaitwa Usilale Group. Na sisi kusema kweli hatulali, maana loni tunachukua tunapewa kwa wakati unaofaa na tunalipa kwa wakati unaofaa. Na mimi kama chairlady katika hicho kikundi tunaendesha vizuri sana katika kile kikundi. Mimi kabla sijaingia Jubilant nilikuwa niko chini sana, lakini nilivyoingia Jubilant, loan ya kwanza tayari nilichukua nikanunua mitumba na nilijiendeleza mahali niliko, sio vile nilivyoanza kuingia. Kwa hivyo ninawasihi wa mama, vijana, hata wa baba waingie Jubilant ili wafaidike katika maisha yao.
My name is Zipporah Muthiani.
I'm a pastor at Emmanuel Worship Center. We were hosting Jubilant for a training. I joined Jubilant last year, and we have a group called Prudent Investors, and they've already given us money in terms of loans, and we've invested and we are happy. So we just want to encourage everybody that Jubilant is real and they are helping people to celebrate the financial freedom. And already I'm there. So I welcome everybody to come in and just enjoy the financial freedom. I believe in one thing: money is not the root of all problems, but lack of money is the root of all problems. So if we would just eradicate the lack of money, I believe we will have that financial freedom. So come on and let's enjoy the financial freedom in Jesus' name.
Kwa majina yangu naitwa Eunice Tsuma. Mimi ni mwanachama wa Jubilant. Niliingia 2013 mpaka sasa sijajuta kurudi nyuma, kwa sababu nilipokuwa nilikuwa chini na wameniinua mpaka nimekuwa mtu mwingine. Nimenunua matangi ya maji niko nayo hapo kwangu, nimejenga nyumba za kukodisha na ninaendelea kuishi vizuri. Kwa hivyo Jubilant ni watu wazuri ambao wanaelewa matatizo ya wanachama wao, wanasikiza. Ukiwaambia niko na shida fulani wanakuelewa, si watu wa kutatiza chama. Ukiwaambia tatizo lako wanakusikiza. Kwa hivyo nawasihi wenzangu, mkiwa mumeingia katika vyama vingine, vyama hivyo vingine vinawapeleka spidi, hata kama umeshikika na tatizo ukieleza hawakusikizi, lakini katika Jubilant unasikizwa na wanajua wanachama wao wanahitaji nini na wanakutengenezea. Kwa hivyo nawaambia wenzangu mjiunge na mimi nikiwa katika grupu yangu inaitwa Jiinue Group, nikiwa pale ni chair lady. Kwa hivyo nawaambia wenzangu msijute kuungana na hii Jubilant, manake Jubilant inalea, Jubilant inakuza vizuri.
My name is Joyce. I work for Jubilant Kenya. It is our Kilifi office. We are situated at Titanic Building, Kilifi Center. We have over 900 clients in Kilifi. We have several products that we've been able to give out, business products, and also other products that are measured on talents, Kopo Kilimo, which suits the Kilifi business people. If you are new in Kilifi or you intend to start a business, visit us at the Titanic Building and you'll be able to get our help.
We have branches Mombasa, Kilifi, Msambweni. We have Emali, Kibwezi, and opening up to Nairobi, Machakos, and Kajiado counties. Our head office is located along Beach Road number 8 in Nyali, Mombasa County. And you can contact us by viewing our website www.jubilantkenya.com or on Facebook Jubilant Kenya, or you can write us an email at info@jubilantkenya.com or call us on 0707 715 757 or 0730 213 398.